Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Hamisa Mobetto pamoja na mtoto wake.
Yep.
Bwana Hamisa Mobetto pamoja na mtoto wake, naona hapa wako sijui Mlimani City hapa. Wako wanakula bata, wanaenjoy. Siku moja moja wanatoka out na nini kwenda kuenjoy.
Sawa sawa.
Ni mambo ya kawaida.
Kijana kake anakuwa sana. Mtoto anakuwa Dylan D.
Ile udogo kweli inawezekana ndo watu wakawa sawa kwamba ndo handsome kuliko wengine.
Watoto wa Mondi wale wote, huyu dogo anawakalisha. Yaani udogo mpaka Tifa ambaye ni wa kike amfikii. Yaani udogo ana sura fulani hivi ya mauzo nini. Dogo kiendelea akikua hivi hivi basi na mimi watoto wa kike watajigonga sana.
Kumbe sasa Hamisa ni mweupe.
Hamisa mweupe.
Kwa sababu watu walisema eti hivi kwamba Hamisa sijui alikuwaga ni mweusi, mara sijui hiyo ni cream, sijui mara nini.
Maisha tu, maisha ya maisha.
Mbona mtoto wao ametoka mweupe?
Maisha tu yani.
Kwa sababu kama angekuwa amejikrimu, manake mtoto angejikataa kwa sababu baba mweusi, mama mweusi.
Baba mweusi angeonekana. Maisha tu, unajua maisha pia na mazingira. Zile picha mkutano za zamani sana. Kipindi hicho kwanza kamera ni mbovu, unatumia simu labda umejitahidi sana Nokia zile zilikuwa zina kamera nini, unaweza kupiga picha. Kwa hiyo miaka 2000 na ngapi huko wanaongelea miaka ya nyuma sana. Yeah. Hamisa ni mzuri, ni rangi yake mweupe.
Hamisa bwana, naona nalia hapa ponta hapa, naona watu walikuwa wamevaa bwana magauni, wengine manani, lakini yeye ndo
Basi swali nini? Si unajua?
lazima uwe tofauti eti msanii.
Hamna. Si nguo tu kama tu nguo. Kwa hiyo yeye kwani kwamba
Kwa sababu watu walivyokuwa wanageuka geuka nyuma wanamshangaa shangaa.
hamna, walikuwa tu busy kwanza, hizo hawana shobo. Unajua unaingia huko kwanza, sio wazembe wazembe tu, fresh tu wote. Yuko na mtoto wake
Hapa naona kuna video hapa imeweza kupostiwa, hebu tuiangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa anasema kwamba Hamisa and Baby D. Huyu hapa anasema kwamba mtoto wa jangwa.
Wajagwa.
Mtoto wake, mtoto wa jangwa.
Kwamba hawachagi kusema hizo kauli hizo.
Jamani watu wanapenda kuboa watu.
Hamisa shasema, shaelezea sana. Lakini bado watu wanaendelea kuongea hivyo, mtoto ni wa Mondi. Yaani watu wanachotaka kusema ni kwamba mbona afanana na Diamond, anafanana mamake mtoto. Ndio maana yule mtoto wake Nila ni mwingine anafanana na upande ule wa kina, upande wa watoto wazali wale wengine. Lakini sio mbaya, Lakini watu wanataka tu kila kitu afanane na Mondi, nini nini, Mondi Mondi Mondi. Anafanana mamake mtoto bana.
Huyu hapa anasema kwamba nikisema huyu amerinda utakuja kunipiga ngumi. Kunywa energy dia.
Kunywa milinda nyeusi.
Sasa kwamba kwani akisema ukweli ndo roho ana roho mbaya au roho mbaya ni kusapoti uongo? Ndo roho nzuri au unafiki tu. Huyo ni mtoto wa Jagwa bwana.
Yes, kwa hiyo Jaguar ashaga atamkia kwamba mimi ni sasa tu kwamba nina mtoto Tanzania, lakini hajawahi kusema kwamba mimi nimezaa na Hamisa. Je, kama ni mtu mwingine kabisa Tanzania, na Tanzania ni kubwa, kuna Mwanza huko, Kigoma wapi, Shinyanga, Tabora wapi. Kwa hiyo ni sehemu kubwa sana Tanzania, na kwa hiyo kusema kwamba amezaa na Hamisa Mobetto.
Sasa kwamba jaribu kumwangalia Birinenga kwa ukaribu zaidi na huyu dogo utagundua kitu. Jiulize, then jiulize. Nani na Hamisa wayazi hivi wabongo kwa kutengeneza vitu hatujambo.
Watu wana mambo aisee. Kwa maana yake mtoto akafanana na Billnass, ndio maana Hamisa na Nandy haziivi. Kwani unajua mimi nisha kujiuliza kitu kimoja kwamba sio kila kwa sababu eti ni star au mastar wote wanakuwa ni marafiki. Hapana. Yaani sasa tuna wanafunzi, unaweza kama unasoma darasa moja lakini hauna ushikaji na mtu fulani, kawaida kabisa, lakini wote mnasoma darasa moja, kila kitu. Sasa kwa sababu wote ni wasanii, Hamisa ni msanii, Nandy ni msanii, unataka kila Hamisa au Nandy awe ni rafiki wa watu wote kwa sababu wako kwenye tasnia moja? Hapana, kitu ambacho hakiwezekani. Na watu wengine tu hamjawahi kukutana hata siku moja, ila unajua huyu anaimbaga naye pia anamuelewa nini hivyo, sio lazima awe rafiki yako.
Sasa kwamba kwa Birinenga mimi nakuunga mkono. Nandy ilikuwa bado kidogo tu afichue siri. Sijui Nandy alilipwa pesa asitoe siri.
Kuhusu nini? Mtoto?
Mtoto.
Haya bana.
Oje mwasi hata kuona to karibu wa Nandy na wa Hamisa na Billnass jamani.
Sasa kwamba yani huyo mtoto bwana ana mvuto wa hatari kuliko wale wa magharibi.
Okay.
Huyo mwingine sasa kwamba huyu mtoto Mondi alipigwa na kitu kizito kichwani. Kwa sababu kwamba mseme mkwe kwamba msema mkwe
Sema ukweli.
okay, sasa mbona hajamalizia? Anasema msema mkwe. Sasa msema mkweli, msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Ila huyu mtoto sio wa Diamond, hata hana utandale wowote ule. Kwa sababu kwamba mtoto mdogo ameanza kumsuka akiwa huyu hapo mwingine sasa kwamba huyu mtoto kadri anavyozidi kukua sura inazidi kumkataa Diamond kabisa. Nina mashaka na Hamisa Mobetto kamsingizia Diamond. Kwa sababu kwamba Dylan ni mzuri jamani. Kwa sababu kwamba yale kwamba yule wa Tanasha kweli ni kopi ya Diamond na Wazari, ila huyu wacha nisiongee kitu.
Kwa hiyo nyie mkiulizwa wewe unafanana na wazazi wako wote, swali nakuja mimi nafananaga na mama.
Unaweza kukuta ni mmetoka tumbo moja lakini hamfanani.
La mfanani ya kabisa yani. Yaani kuna mtu na sura yake yani hivyo yani hivyo yes.
Tumbo moja, baba moja, mama moja.
Lakini kila mtu na sura yake. Kwa hiyo ni kawaida sana. Yaani wanataka si nini? Kwa sababu kama Diamond mwenyewe alishaga confirm na walienda akathibitisha kwamba huyu mtoto ni wa kwangu, akapima DNA.
Diamond mwenyewe sio fala.
Sio angekataa kwa hiyo mtoto sio wa kwangu naisingizia ni nini? Angekataa. Lakini sasa watu wakijaribu kuunganisha mtoto afanani na baba, afu ukiangalia mama Dangote huwa hamuelewi, wasema kuna kitu hapa hakiko sawa kabisa.
Kwa sababu Diamond sidhani kama anaweza akawa anahudumia mtoto ambaye sio wake.
Mambo sio wa kwake, yani unatoa pesa zako una
Au kusema kwamba na mtoto, angekuwa hana mtoto
ya hapo tungesema kwamba hapo jamaa ananing'ania mtoto kwa sababu hana mtoto, asija kaibika, umri umeenda.
anang'ang'ania
Lakini ana watoto si watano si sita au afu bado anaye kung'ang'ania mtoto ambaye au hakika sio wa kwake, inakuwa sio shikaji.
sio wake.
Kwa hiyo na pia na Hamisa afu sio hawapo tena kwenye mahusiano.
Na Hamisa waisha achana. Sio kwamba labda ana benefit chochote.
Kwa hiyo huyu mtoto ni wa kwake, ni wa kwake Mondi. Na kama basi kuna babake basi ajitokeze sasa, yani tuone itaanzia itaishia wapi hii movie.
Sio anasema ajabu eti alimpost siku ya nani.
Sikila si alifanyaga hivyo alifanyaga tu makusudi naye yule mzee. Sasa baada ya kuona tu kuwa kuna tetesi ambazo wanaziongelea kwamba mimi na mtoto kule, naye akabidi afanye makusudi kumposti, lakini sidhani kama huyu mtoto ni wa kwake. Sema tu kwamba wanafananisha mtoto anafanana na wa kwake, akasema ngoja ni post. Hamisa mwenyewe alikanusha akasema kwamba sija kukutana na Jaguar vitu kama vile, lakini bado watu wanang'ang'ana tu, mtoto wa Jaguar, mtoto wa Jaguar wapi? Uliona wapi? Sehemu gani?
Huyu hapa sasa kwamba wa majizi upo wapi jamani? Kwa sasa kwamba mtoto kafanana na Tiffah jamani huyu ka. Kwa sasa kwamba mwamba kapigwa roho. Mashariki na magharibi. Kwa sasa kwamba haya bwana, mtoto ni mzuri ila wanamsuka. Huyu sasa kwamba kabisa mama Dangote kaona tumepigwa mchana kweupe ndo maana hana time nao kabisa. Kwa sababu kwamba dini Hamisa mtupu jamani. Kwa sababu kwamba mtoto mzuri huyu mashallah. Kwa sababu kwamba hivi mastaa hawawezi kulea watoto wao wa kiume bila kuwasuka, ama ni lazima wasukwe?
Mambo yanakuwa burudani.
Wenda.